Hutaki tena kuwa chini ya amri. Sikutaka kuwa kama waume wengine, nilikupa nafasi kujiamulia mambo mengine kwa nia njema kabisa. Kumbe wema mfadhili mbuzi. Hutaki tena kuwa chini ya amri. Sikutaka kuwa kama waume wengine, nilikupa nafasi kujiamulia mambo mengine kwa nia njema kabisa. Kumbe wema mfadhili mbuzi. Haya ni maneno ya Bunju anamwambia Neema. Ulikuwa ni wakati wa jioni, Neema akimsaidia nyumbani kwao. Kiini ni kwamba walikuwa na mgogoro wa kinyumbani kuhusu mabadiliko ya pale tangu walipooana hadi wakati huo. Mbinu zinazojitokeza ni jazanda. Kwa mfano amri. Amri pale ni desturi na sheria. Pia kuwa chini ya amri ni msemo. Pia kuna methali, wema mfadhili mbuzi. Ya utamaduni na taasubi ya kiume yanajitokeza ifuatavyo. Mwanzo, taasubi ni hali ya jamii kuthamini jinsia moja kuliko nyingine, na hili linajitokeza katika tamthilia Bembea ya Maisha ambayo inamthamini mwanaume kuliko mwanamke. Kwa mfano, Bunju anatarajia kwamba Neema awe chini yake, aweze kuwa chini ya amri. Yaani awe submissive. Kulingana na maongezi baina ya Yona na Sara inadhihirika kwamba mwanamume ndiye ana uwezo wa kurithi mali ya familia, ilhali mwanamke hana uwezo huo. Aidha tunaona taasubi ya kiume ikijitokeleza pale ambapo Neema Sara alisimangwa zaidi kuliko mumewe kuwa hawakuwa na watoto. Haya ni kutokana na maongezi baina ya Dina na Kiwa. Katika kazi tunaona kwamba mwanaume anaonyesha kuwa mtu asiyestahili kuhusika na kazi za nyumbani ambazo zinaaminika ni za mwanamke kama kupika, kuteka maji kisimani na kadhalika. Ikiwa atafanya hivyo basi atakuwa anachekwa na wenzake. Kutokana na kauli za Beni kunadhihirika maudhui ya taasubi ya kiume, kwani Beni anasema wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Ndiyo, alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena, ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko wapi. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini, lakini ona sasa wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu. Pia anauliza, Yona, muda huu wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia? Ningeelewa zamani zile ulikuwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana wa nguvu na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka. Pale kuna taasubi za kiume kwamba hata mapishi mwanaume hafai kufanya. Ilhali kama ni kuzeeka, Yona na mkewe pia wamezeeka, misuli yao imenyauka. Na Beni anaposema kwamba mwanamke anapoolewa si wa jamii yao tena bali kwa ni wa jamii ya kule anakoolewa, basi inaleta mgawanyiko. Na kwa sababu anamsifu mtoto wa kiume, anasema angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Hivyo anampa hadhi mtoto wa kiume Na kumshusha hadhi mtoto wa kike. Hivi kwamba ingekuwa ni mtoto wa kiume babake angekuwa anakunywa uji. Naona pale ambapo katika onyesho la kwanza sehemu ya kwanza Yona anakinai na kukasirishwa kuwa Sara ameketi kochini ilhali hajamwandalia chakula. Yona hataki kujali kwamba mkewe anaugua maradhi ya moyo na hana uwezo wa kupika, ila anasema moja kwa moja chumba hakivuki walau moshi. Kama swala ya nyumbani, mwanamke hafai kushindana na mumewe. Haya yanatokana na maongezi baina ya Neema na Sara. Pale Sara anapomwambia fanya werevu na hekima isije ikawa mnashindana. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindani kati ya wanaume na wanawake masomoni na kazini si hoja, lakini si nyumbani mwanangu. Mwanaume ni moto wa kifuu. Marehemu nyanyangu alipotupa mafunzo ya unyago alitueleza kila tulilofaa kutenda. Maarifa hayo ndiyo yaliyowafikisha hapa mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa au ningeumizwa vibaya nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya stahamala hizo. Hivyo mwanamke anahitajika kustahimili mateso. Pia kutokana na mafunzo yale ni kwamba anafaa kujua kwamba mwanaume ni moto wa kifuu. Katika masuala ya elimu, kulingana na Luka, zamani mila zao hazikuwa zinaruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Tunaona na hivi sasa hawategemei tena, kuna mabadiliko pale. Lakini tunaona kwamba kuna taasubi za kiume. Mtoto wa kike haruhusiwi kwenda shuleni wala kurithi, lakini wa kiume anaruhusiwa. Pia mwanamke anaonekana kama chombo cha mali ya mumewe, hivi kwamba Sara anapomwambia Neema kuwa mngeolewa wapi, binti za mama aliyemtilia mumewe mguu wa kausha, ningefanya hivyo mngezeekea hapa. Hivyo tunaona kwamba mwanamke anadunishwa kwa sababu anahitaji kuolewa, awe na kwake, asiwe nyumbani, aweze kufanya kazi za nyumbani, kwa sababu mwanamke hafai kushindana na mwanaume. Utamaduni ulikuwa ungali una nguvu. Unaona pale mwanamke anasawiriwa kama kiumbe dhaifu kisichofaa kushindana na mwanaume. Mwanamke akibeba lawama na kuonekana kama ndiye anahitaji kushughulika na kazi ya kuendeleza kizazi. Hivyo anasutwa pale anapojikuta katika hali ya kutoweza kupata mtoto ama kuna ugumba kwa kiasi fulani. Mke anaozwa mapema sababu mwanamke alionwa kama chombo cha kujifurahisha. Kulingana na maongezi baina ya Sara na Asna, Sara anasema kuwa siku zetu msichana akishakubalehe basi ilikuwa hana amani, shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Sikusoma kwa kuwa sikuyamudu masomo, sikupata wa kunishika mkono. Tunaona kutokana na kuna maudhui ya taasubi za kiume, kwani mwanamke anapobalehe anashinikizwa kuozwa na hilo linamkandamiza, ilhali ingekuwa ni mume angeweza kusoma. Kwa mfano tunamwona mtu kama Yona amesoma hadi chuo kikuu, ilhali Sara aliachia katika darasa la saba. Huwa kuna ile tofauti.
Anapoanguka anakuwa wa mama, akiwa na akili pevu anakuwa ni wa baba. Kwa mfano tunaona baba akimuona.
Agent ni 28 01.
Pia tunaona pale ambapo mwanaume atatazamwa kwa asini ya dharau
Vipi? Mbona unaniangalia kunicheka?
kwa kuchota maji, ilhali mwanamke akichota ni sawa.
Naona mimi nimekuja mbio, nilikuona kwa barabara nakuona mbio.
So I've actually spoken with Mercy.
Hivyo Sara anapouliza hiyo ndiyo heshima, anapomkaripia Asna,
Give him the money inside the bank. Yeah, he's gonna deposit the money and give you the receipt.
tunaona kwamba anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume.
So he's gonna Mercy will give you two agent numbers.
Pia tunaona mtoto wa kike alikuwa anadharauliwa, lakini sasa amekuwa nyota ya jaha. Ni kutokana na maongezi baina ya Luka na Yona. Luka anasema kwamba afadhali hivyo ulivyofanya, kule kutokubali kushinikizwa kuoa.
Mimi bora wajaribu Kama ni kumark tunalipa.
Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaha.
Kikuyu is in the house.
Sasa kijiji kina mwanga. Pia
3,500.
Yes, good.
amemkejeli
10 decimals.
Bunju anapomkejeli mke, umetimiza yote bibie.
Mimi wanasema nafanya kazi